Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu anasema, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allah hayyun, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye haya, karimun, ni mwenye ukarimu, yastahyi idha rafa rajulu ilayhi yadayhi, anaona haya pale mja anapoinua mikono yake na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zake, an yaruddahuma sifran khaibataini, akamrudisha patupu bila ya kumuitikia yale maombi yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa matumaini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye haya, ni mkarimu, anaona haya, anaona vibaya mja akiinua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha patupu, asimuitikie yale maombi yake. Ikiwa wewe unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, jua kwa yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu maombi yako. Ni namna gani atakujibu? Ni wakati gani atakujibu? Ni lini atakujibu? Ni vipi atakujibu? Hilo uwe na yakini nalo, uwe na subra nalo, na umwachie yeye katika majibu yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, pale tunapomuomba dua zetu na maombi yetu, Allah atujibu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.